La kisiasa daima halikosi katika dimba letu kila mara. Na hapa wanacode wanasakata rumba la kura ya maoni, japo kuna wale wanaoona tofauti.
Hakuna maneno ya referendum ya governors na referendum ya okoa, okoa, okoa nini? Okoa ukora.
Mwishowe watu wakaangalia hizi story na vitendawili na methali na zingine hata hazieleweki, kura hawakupata.
Kulikoni hapa na wanacode na Okoa Kenya?
Ukitaka kuambia watoto wa shule kwamba unaweza kupata maji ya mfereji, hiyo watasoma kwa kitabu. Ukiwaambia mambo ya lami, watasoma kwa kitabu. Na ni Kenya huru.
Okoa, okoa nini? Okoa ukora.
Umeuliza hata Ruto hata Duale, wewe una oppose sababu gani? He does not have an answer.
Mtu asiwaambie hii porojo yote, hii kelele inaendelea, hii ni kelele tumezoea.
Hii itakuwa mbaya zaidi ya kutoa nguo.
We are watching very keenly.
Hii story ni ngumu sana.
Alafu wengine wakasema wanatutisha ati oh, sisi oh, tunaongea mambo haiingiani na Jubilee. Unanielewa? Kwani Jubilee hata yao ni wanafikiria ni kwao, ni kwetu hata sisi.
Na nyinyi mtaondoka Jubilee na hata URP. Hamuwezi kuwapinga wakubwa wenu.
Alafu mnasema ati tuko kwa serikali. Huko serikali peke yako, ukikula ugali paki kule Nairobi, na ikifika 2017 watu wenye wanatangaza wako serikali kushinda wengine wapaki kule kule, wasiombe kura hapa mashinani.
Si ni hivyo?
Nchi hii inahitaji maombi basi.
Mwokozi wa nchi hii ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe.
Sasa saa hii wataweza kutushinda kweli mkiona? Kwani sisi hatujui kupanga maneno?
Mbasi wanatishia maisha.
APK therefore demands that its share of the initial Kenya shillings 80 million be paid to the party forthwith, failure to which the Alliance Party of Kenya will have no choice but to review its position as a coalition partner.
Ukitaka kutoka kwa APK, hiyo ni mbasi yako, na hii mbasi haina driver, hii mbasi haina tanipoi. Ukiingia kwa hii mbasi yako haina miguu, mbasi yako haina taya nzuri, mbasi yako iko na wakora, iko na ngurubu mbaya, iko na watu wabaya.
Tunataka kulingana na CBA vile inasema. Ni vyama raha. Wamama oye!
Na hawa ndio kina mama wanaoandamana.
Ni vyama raha. Wamama oye!
Na kila mtu aubebe mzigo wake, hata wimbo wa Injili wasema hivyo.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Jamaa aliiba bata, lakini bahati mbaya akapatikana bata na utaenda nalo kabisa. Hii story ya referendum haitondokei jamani.
Kuna wakati moja Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu. Si mnakumbuka? Alikuwa anaingia amebebwa na donkey. Si mnakumbuka? Saa hiyo aliingia, walishangiliwa sana. But the next day the same donkeys alikuwa ametumia zilienda huko Jerusalem zikajaribu kuingia kama siku hiyo ingine bila Yesu. And so one of the donkeys asked the other one, kwa nini hawa watu hawashangilii sisi kama jana? Eh? The other donkey asked his colleague, wewe, you are nothing without Jesus. Ndio?
Makubwa haya.
Ni ile tu mpango ya kumfufusha Raila. Ati yeye aliangushwa kwa uchaguzi, sasa anajaribu kutafuta njia ya kufufuka. Hapana, Raila hajakufa.
Ni Josephat Odipo, makala ya Heka Heka.
Don't know the part where you got in your center, but you know you now make them guy they come affect you. Yo, just give me the light and pass the joe.